Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 6 Juni tunasherehekea kumbukumbu ya Mtakatifu Norbert Askofu. Norbert alizaliwa mnamo mwaka 1080 katika Rhineland, Ujerumani. Awali yeye alikuwa akifuatilia anasa za ulimwengu mpaka Mungu alipomwongoza kama Mtakatifu Paulo kwa radi na ngurumo. Siku moja Norbert alipokuwa akitembea kwa farasi katika shamba pamoja na mtumishi wake, mara mawingu meusi yalitanda. Ngurumo zikaanza kunguruma. Mtumishi aliogopa sana, akamwambia bwana wake, "Turudi, Mungu amekasirika." Hajadiriki kumaliza kusema maneno hayo, mara sauti ikasikika kutoka mbinguni ikimwambia, "Norbert, nilikuchagua kulisimamia kanisa langu, nawe wazidi kutoa mfano mbaya kwa watu wangu." Hapo radi ilipasua mawingu ikaanguka chini. Norbert alianguka chini nusura kufa. Alipopata fahamu, sauti ya Mungu ikasema mara ya pili, "Acha ubaya, tenda mema na roho yako itatulia." Hivi ndivyo Norbert alivyoongoka, na alipokuwa na umri wa miaka 35 akaacha mambo yake ya zamani, akafanya kitubio mbele za watu. Alipewa padri mwaka 1115, kisha mafungo ya siku 40 akaenda Ufaransa, Ubelgiji na Ujerumani kuhubiri neno la Mungu. Kwa msaada wa wenzake waliokuwa wamejiunga naye, alianzisha utawa wa Premonstratensi au Wanobeti na kuanzisha monasteri kadhaa. Mwaka 1126 aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Magdeburg, Ujerumani. Akajishughulisha sana kurekebisha maisha ya kidini na kuieneza imani ya Kikristo miongoni mwa watu waliokuwa jirani na Magdeburg. Alikufa mwaka 1134, akatajwa mtakatifu mwaka 1582. Ndugu zangu, na sisi pia katika maisha yetu tunayoishi sasa hivi tunaweza kuongoka, tunaweza kuacha mabaya tunayotenda, tunaweza kumrudia Mungu. Mungu yuko tayari kutupokea kwa mikono miwili na tuwe wainjilishaji wa neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.